Inaweza kuwa kweli story tunazozisikia juu ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwamba hawa jamaa penzi limepamba moto sana, lakini pia inaweza kuwa kweli story unazozisikia kwamba Tanasha Donna kwa Simba ni kama hajiwezi hivi, lakini pia nikujuze, inawezekana ikawa kweli Tanasha Donna na Diamond Platnumz tayari wanaishi pamoja kwa siri hapa Bongo. Kuna baadhi ya jumbe nimezipenda. Kuna mtu mmoja nimeona amefafanua vizuri tu hapa kwamba inawezekana Diamond Platnumz ana mahusiano na Tanasha Donna, ila wameamua kumweka Zuchu kama wana mahusiano ili iwe kwa ajili ya kiki tu, lakini pia Zuchu ana mahusiano yake. Kama utakuwa sawa, wiki moja iliyopita nilikusogezea story fulani hivi inayotajwa kwamba ndio chanzo cha ugomvi kati ya Zuchu pamoja na meneja wake anaitwa Doris, ambapo tulijuzwa kwamba wawili hawa sasa hivi hawako poa, na chanzo cha ugomvi wao inatajwa ni baada ya mume wake Zuchu kumzalisha aliyekuwa meneja wake Zuchu, yani Doris meneja wake Zuchu kuzaa na mumewe Zuchu. Watu wakawa wanajiuliza huyo mumewe Zuchu ni yupi? Hapo ndio kidogo ikawa kizungumkuti, kwa sababu mwisho wa siku ilikuja kuonekana kwamba si Diamond Platnumz ila kuna mumewe na Zuchu mwingine. Nimekuwa najiuliza tu kama ni kweli hizi drama zinazoendelea kati ya Simba pamoja na Zuchu, lakini wana mahusiano yao pembeni, kweli wamejua kutuweza, na siku watakapoamua kuweka ukweli itabidi tuwape hata tuzo bana, maana yake da wamejua kutuweza. Hii kiki imeenda bana, ukisikia kiki imeenda, hii imeenda hii. Walikaa chini wakachora mchoro, kwa sababu kuna time tunashindwa kuamini hata kama wana mahusiano. Kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz leo ametukumbusha mbali kidogo enzi yake yeye na Tanasha Donna wakati wanaachia ngoma yao kali sana, na hii ni moja kati ya ngoma za Tanasha Donna zilizowahi kutembea kuna kumpa views wengi sana kwenye akaunti yake ya YouTube, inaitwa Gere, yeye akiwa na Diamond Platnumz. Moja kati ya ngoma ya Tanasha pia yenye views wengi sana iliwahi kutazamwa kwenye ngoma zake, inaitwa Gere. Diamond Platnumz ameachia ngoma hii leo akiwa ameposti picha ya Dylan ya Nasib Jr kumradhi, ambaye ni mtoto wake yeye pamoja na Tanasha Donna. Goma linaitwa Gere. Pale kuna sehemu ameweka anasema wanaona gere. So hivi ndivyo alivyoamua kufanya. Ni kina nani wanaona gere? Na nikujuze tu ikiwa ni hii wiki imemalizika tangu tulipoona sakata kidogo la utata juzi baada ya kuonekana kama hajahudhuria wala kushiriki posti yoyote kwenye birthday ya mwanae yeye pamoja na Zari the Boss Lady, yule ambaye wengi wanaamini pia kwamba huenda akawa si mtoto wake. Yaani kuna taarifa za DNA na vitu kama hizo hapo, lakini pia wako ambao wanaamini ni mwanae Copyright, wanasema wamefanana vitu vingi sana, so sio swala pia la kusikiliza sana maneno ya watu. Kwa hivyo ni yeye tu ataamua asuke ama anyoe. Brother kaka leo ameishare picha ya mwanae Nasib Jr, huyu ambaye anakaa hapa hapa Tanzania. Amempa upendeleo kidogo kwa sababu moja, anakaa hapa Bongo, anasoma Bongo, lakini pia mama yake sasa hivi naye anaishi hapa hapa Bongo. Mwanzoni tulisikia kwamba Tanasha ana mpango wa kwenda kuishi nje Uingereza, lakini baadaye tumeona hiyo Uingereza imekuwa Bongo, kwa sababu tulisikia kwamba akitoka Bongo anakwenda zake Uingereza na maisha yake anakwenda kuyafanyia huko, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kidogo, yupo Bongo na watu wanajiuliza pia, Tanasha hana kazi yoyote anayoifanya, lakini anaishi Bongo kwenye nyumba kali, analipaje kodi? Ukweli wa mambo, mlipa kodi tunamjua, anayelipa kodi tunamjua ni brother kaka. And kuna watu wanasema hawezi tu kulipa kodi bure, kwa sababu ukisema labda anatoa ni hela ya matumizi ya mtoto, mtoto anakaa boarding sasa hivi. Kwa hivyo Tanasha sehemu ya kupigia hela inakuwa haipo, mtoto anakaa boarding. Na nimewahi toa pia maelezo mpaka kodi anayoilipa huyu Nasib Jr kwenye shule anayoisoma takriban milioni 21 kwa mwezi. Kwa hivyo lipo jambo hapa. Leo Gere imeibua mambo mengi sana. Watu wanasema mambo yanaanza taratibu, lakini wengine wameenda mbali wakisema Simba anamuumiza tu Zuchu. Nimewahi sema kwenye maisha ya wasanii hao ukiwafuatilia vizuri, tulijuzwa pia kwamba kuna time Zuchu anapitia nyakati ngumu sana kwenye uhusiano lake, lakini hana namna. Yani hana namna, atafanyaje? So ukiona hizi dongo zinaendelea, Maybe wanakuwa wapo kunyoshana kidogo. Acha mimi ni sign out hapa, ni Hot Chamber, mimi ni Samba.
Touch of Register.